Karibu wapendwa wafuatiliaji wa channel yetu ya BvB Mix Channel. Leo hiyo katika kipengele hichi cha afya tungependa kuzungumzia umuhimu wa nywele za sehemu za siri. Kama ilivyo umuhimu wa sehemu zote za nywele zote, iwe kichwani, makwapani, iwe sehemu zozote za mwili wako, basi hata sehemu za siri pia nywele zako zina umuhimu. Na moja kwa moja ningependa kuanza kusema kwamba nini umuhimu wa nywele za sehemu za siri? Umuhimu wake ni upi? Lazima ujue kwamba nywele za sehemu za siri zina umuhimu mkuu, zina umuhimu sana katika siku zote mwolongo wa maisha yako. Na hebu nikupe sababu mbili ambazo zinafanya sehemu hizi zikawa na umuhimu. Na sababu ya kwanza nasema nywele za uke na uume huzuia maambukizi ya bakteria ambao huweza kupenya kwenye vitundu vidogo vya sehemu hizo. Vile vile huzuia mchubuko wa ngozi katika sehemu hizo. Hiyo ni sababu ya kwanza. Na bila kupoteza muda, sababu ya pili nasema ya kwamba hii haimaanishi usinyoe sehemu za siri. Sehemu hizo zikizidi nywele hutoa harufu mbaya, hivyo zingatia usafi wa na udhaifu na uzanifu pia, maana hii uzanifu jamani. Okay. Lakini kama tumeshaona sababu ya kwanza ni hiyo, pia huzuia bakteria na pia vile vile huzuia michibuko mbalimbali. Hizo ni sababu kuu mbili. Lakini pia kwa kusema kwamba licha hizo sababu mbili pia, lakini haimaanishi kwamba usinyoe nywele hizo, kwa sababu zikizidi nywele hizo hutoa harufu mbaya. Lakini kwamba kwa hutoa harufu mbaya, hivyo basi unashauriwa kwamba kuzingatia usafi na unadhifu pia. Na lakini chochote kile huwa hakikosi sababu, na kuna watu wamesema ya kwamba mara nyingi huwa wanavyonyoa huwa wanapata vipele. Je, sababu zipi zinazosababisha baada ya kunyoa upate vipele? Sababu zipo nyingi, na baadhi ya sababu hizo ni kama zifuatazo. Moja na kwamba inasema ya kwamba urudiaji wa kiwembe kilichokwisha kutumika, ulichokwisha kukitumia uliponyoa kabla ya siku hiyo kwa kutumia kiwembe hiyo au kwa kutumia kiwembe butu kama njia ya kunyolea. Ina maana pia unapotumia kiwembe hicho zaidi ya mara moja kunyolea, ina maana pia inaweza kusababisha ama itasababisha kama sio kuweza kutoka vipele. Na njia ya pili nasema kwamba kunyoa kuelekeo tofauti na nywele zako zinavyo. Ujue siku zote katika hali ya kawaida nywele za binadamu huwa zinaota zina uelekeo maalum. So unapokuwa unanyoa nywele tofauti, basi husababisha vipele kutoka. Na hiyo kama ni na kama nywele imeshatoka sasa hivi na umenyoa upande tofauti, umetoka vipele. Swali la kujiuliza ni kwamba nini nifanye baada ya kupata vipele? Kwamba umeshatoka sasa, umekosea, umenyoa upande tofauti, lakini pia umekuwa ukitumia kiwembe kile kiwembe kimoja unanyoa zaidi ya mara moja mara mbili. So kipi kifanyike mara baada tayari ukiwa umeshapata vipele? Bila kuchelewesha muda kwamba mara nyingi vipele hivi hupotea wenyewe. Hiyo ni lazima tukubali. Mara baada tu ya muda fulani baada ya kupita toka ulivyonyoa. Ila kuna vile vingine ambavyo hukaa kwa muda mrefu na hatimaye kuanza kuuma na kutengeneza usaha. Baadhi ya njia kama zifuatazo pia ambazo nitaweza kuzielezea hapa muda mfupi ujao zinaweza kukusaidia wewe kuepukana na hizo vipele. Njia ya kwanza ni kwamba kutumia kitambaa safi na maji ya uvuguvugu kukanda sehemu hiyo, sehemu iliyo na tatizo hilo. Hivyo basi mara baada ya kupata vipele unashauriwa kutumia kitambaa safi na majimaji ya uvuguvugu kukanda sehemu iliyo na tatizo hilo. Lakini pia matumizi ya asali na maji ya uvuguvugu pia husaidia kupunguza vimelea vya bakteria wowote katika eneo hilo na kupunguza vipele hivyo. Lakini pia unashauriwa kwamba matumizi ya yai. Yai lina protini iitwayo albumin ambazo husaidia sana ngozi. Kwa hiyo husaidia kuponyesha ngozi yenye vidonda au vipele vya haraka. Na unatumia sehemu ya nje ya yai kupaka sehemu husika, unaacha inakauka hapo, halafu unabandua, na ukishabandua yenyewe utaona kwamba inatoka pamoja na kipele, hasa kile kipele kilichoanza kutunga usaha. Utaona tu yenyewe baada ya kutumia kuacha asali kupaka hiyo nini lile yai, kupaka ile sehemu ya nje ambayo sehemu ya nje ni ile sehemu nyeupe. Basi baada ya kukauka utakapobandua utaona yenyewe pia inatoka na kufanya ngozi yako itakuwa fresh. Lakini pia matumizi ya sukari kama scrub. Sukari ina glycolic acid ambayo hupenya kwenye ngozi na kusaidia kuua seli zilizokufa na kuponya ngozi iliyoharibika eneo hilo haraka. Jinsi ya kutumia: changanya sukari na mafuta ya olive kama unayo. Kama hauna, tumia hata mafuta ya nazi, kisha paka sehemu husika na sugua taratibu na taratibu kwa kuzungusha taratibu kuelekea juu, kisha acha kwa muda. Alafu toa.
Afu toa kwa maji ya vuguvugu, afu toa itoe baada ya kukauka, itoe kwa maji ya vuguvugu. Rudia hivi hadi vitakavyokwisha. Na endapo njia hizi zitakusaidia muone, hazitakusaidia muone daktari wa ngozi kwa matibabu sahihi zaidi, kwani nifanye kwani pia itakusaidia. Lakini swala kuja kwamba nini nifanye kuzuia vipele? Cha kufanya viko vingi, lakini kati moja kati ya hivyo ni kwamba kwanza, tumia maji ya vuguvugu uloanishe sehemu. Okay, samahani kidogo, hali ya hewa imeshabadilika, lakini taomba tuvumiliane hivyo hivyo. Na sasa baada ya kupata vipele, nini ufanye ili kuzuia vipele visiwe vinatoka mara kwa mara? Kwanza kabisa unaambiwa kwamba kabla hujaanza kunyoa, sasa ni wakati mwingine hata nywele zimeshaota unahitaji kunyoa na unataka kwamba pindi utakaponyoa usitoke vipele. So njia ya kwanza unakuwa unaambiwa kwanza tumia maji ya vuguvugu ulowanishe sehemu hiyo unayonyoa. Kisha tumia sabuni Shavers Cream kuweka povu la kutosha ili unyoe kirahisi zaidi, kwa maana nywele zina asili ya kuota kwa kujifungafunga na ni ngumu pia. Hivyo kwa kulainisha hupunguza uwezekano wa kupata vipele. Lakini mara baada ya kutumia, unaambiwa baada ya kulainisha nywele nyoa kwa kutumia kiwembe au mashine ya kunyolea mpya kwa uelekeo ambao nywele zako huota. Kwa uelekeo ambao nywele zako huota. Hii ni kwa sababu unaponyoa tofauti na uelekeo wako huwa inasababisha utokaji wa vipele. So na sababu nyingine sema kwamba baada ya kunyoa ni vyema kutumia aftershave ambayo husaidia kuzuia bakteria ambao wanaweza kupenya kwenye vitundu vidogo vitundu vidogo vidogo baada ya kunyoa. Lakini vile vile imeelezwa kuwa hupaswi kunyoa nywele zote za uke au uume na kuacha kipara, kwa sababu huongeza hatari za magonjwa ya ngono wakati wa tendo la ndoa. Majimaji na bakteria huweza kupenya kutokana na vitundu vidogo vinavyokuwepo baada ya kunyoa nywele zote. Na unashauriwa kwamba muone daktari endapo hali hii haiishi, na haswa hata vipele vikiendelea kutokea, vikiendelea kutokea na hasa vikiwa vinatoa usaha, vinauma sana na vimekuwa vyekundu. Asante kwa kufuatilia makala hii fupi. Jina langu naitwa Bruno Vincent Boniface, ni aka Mr. BVB. Asante na kwaherini na Mungu awabariki. Usisahau kusubscribe, kwani subscribe yako ina thamani kubwa sana kwangu. Asante.